Daktari bingwa magonjwa ya ngozi Dr. Hafidh Sheha Hassan ameeleza hayo katika hafla ya uzinduzi wa kliniki hiyo iliyoambatana na utoaji wa elimu kwa watu wenye ualbino juu ya kujikinga na magonjwa ya saratani, ikiwa inakwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino duniani. Amesema watu wenye ualbino wana haki ya kupata elimu ya kujikinga na mionzi ya jua, kwani inaweza kusababisha athari za ngozi pamoja na uoni wao.
Kuadhimisha siku hii tumeamua kushirikiana na wenzetu kutoka Foundation ya Tumaini ya Austria pamoja na ndugu yangu madaktari wa Mnazi Mmoja. Tumeamua kuona wagonjwa wote wenye tatizo la ualbino, kuchunguza ngozi yao kama kuna matatizo ambayo yanaweza yakaambatana na saratani.
Mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Jamal Adam Taib amesema kuanzishwa kwa kliniki hiyo ni ishara ya kutekeleza mikakati iliyowekwa na serikali katika kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana kwa kila mtu ndani ya hospitali hiyo.
Sasa hapa leo hiyo ndio tunazungumza hiyo component ya tatu, hali aliyokuwa nayo. Kama wizara tunajaribu kwamba wale watu wote ambao tunawaita wako kwenye mazingira kidogo hatarishi.
Mwenyekiti wa watu wenye ualbino Zanzibar amesifu jitihada za serikali kwa kutatua changamoto ambayo iliwakabili kwa muda mrefu.
Kikubwa zaidi ni hii lotion, inaitwa sunscreen lotion, ambayo unatakiwa uipake nusu saa au dakika 20 kabla ya kwenda juani.
Baadhi ya wazazi pamoja na watoto wenye ualbino wamepongeza huduma bora wanazopatiwa na madaktari pamoja na jumuiya ya Tumaini ambayo ndio msaada mkubwa kwao kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Watu wetu walikuwa wakiathirika na matatizo ya saratani ya ngozi kutokana na kuwa hawana uwezo wa kusafiri kwenda KCMC Moshi au Ocean Road.
Nikiripoti Mwatima Abdullah.